Michezo hiyo. Jumamosi atasaidiwa na washika vibendera Sud Lila pamoja na Hamisi Chamwalu, wote kutokea Dar es Salaam. Mwamuzi wa akiba atakuwa ni Heri Sasi wa Dar es Salaam, huku kamishna wa mchezo atakuwa ni Khalid Bitebo kutoka Mwanza na mtathmini wa mchezo atakuwa anaitwa Sudi Abdi kutoka Arusha. Bwana, safu imetajwa hiyo tayari. Kabla sijakwenda kwenye michakato mingine na kwenda kwanza, Sama, kutajwa mwamuzi mapema ikoje?
Ndio. Nakumbuka kuna miaka fulani ya,
Kuna swali umeniuliza ukaniambia bwana, inawezekana kutajwa mapema waamuzi wa dabi kuna faida na hasara zake.
kuna miaka fulani ya nyuma hapo kidogo ilionekana haitakiwi watajwe mapema, kwa maana kulikuwa na figisu figisu, kutafutwa, kutishiwa, wakati mwingine hata usalama wao, na pengine hofu kubwa ilikuwa ya swala la rushwa. Baadaye ikaonekana kwa mechi hizi kubwa wao wanatangazwa siku moja kabla au wajulikane pengine hata siku hiyo hiyo ya mchezo, lakini wao nafikiri walikuwa wanajua mapema. Kwa hiyo kuna faida na hasara zake. Kama na wao walikuwa wanakuwa hawajui wakati ule, hasara yake ni kwamba inaweza ikampa mshtuko. Kwa hiyo akaingia kuchezesha akiwa mentally hayuko sawa, ya kiakili hayuko vizuri.
Okay.
Lakini akijua mapema ni sawa na wachezaji. Kuna makocha wengine huwa wanatoa vikosi vyao hata siku mbili kabla, mchezaji anakuwa anajua. Lakini wako pia wanaotoa siku moja kabla, wako wanaotoa siku hiyo hiyo. Kila kimoja kina faida na hasara zake.
Na hasara zake.
Kwa hiyo hasara ya kwanza ni hiyo hofu ya hawa kuwekwa katika wakati usio mzuri kiakili kutokana na kushambuliwa, vitisho na kitu kama hicho, au swala la rushwa.
Naam.
Lakini faida yake wanapojua mapema pia wanatulia, wanajiandaa kiakili, wanaingia mchezoni wakiwa vizuri zaidi.
Jiandaa yeah.
Ila nimeona hapa kamishna wa mchezo Halid Bitebo, nafikiri ndio Zembwela.
Ndio.
Ya, mara ya mwisho nakumbuka nimuona nikiwa form 2 nafikiri, akiwa anabrashiwa viatu Tabora mjini pale stendi. Sasa hivi nafikiri umri utakuwa umekwenda pia kidogo.
Lakini ana experience tayari huyu mwanamama huyu.
Mwanamama. Yes, na mechi za Simba Yanga kwa maana dabi ya Kariakoo.
Ni kama anazimudu fulani hivi.
Oh yes, amechezesha mara kadha. Yes, amechezesha mara kadha na hii ipo dunia nzima. Inapokuja pressure kubwa ya mchezo mkubwa. El Clasico majuzi amechezesha Fernandez Algeria. Si ndivyo bwana mdogo yule? Yes, ni bwana mdogo kwangu mimi, lakini ana historia ya kuanza kufundisha, kuanza kucheza mpira, kuchezesha mpira akiwa na miaka 8. Yes, na juzi wakati anachezesha kwa mara ya 4, anachezesha El Clasico, alikuwa amechezesha mechi 3 nyuma. Akiwa amechezesha mechi 3, kuna moja alishinda Madrid, kuna moja alishinda Barcelona, kuna moja ilienda sare. Kwa hiyo walivyoileta mezani kwamba tumchague nani,
Karate
akashinda kwa kura nyingi, lakini alichezesha vizuri pia niweze kusema. Lakini kwa mwanamama huyu kwa experience kwa sasa ni mtu ambaye anaweza kumudu kwa sababu ameshachezesha mechi nyingi sana zinazohusisha dabi ya Kariakoo na experience nyingine.
dabi ya Kariakoo na
Kwa mfano ukiangalia alikuwa kwenye orodha ya wale ambao wanaochezesha World Cup ya wanawake kule Ufaransa, alikuwepo juzi kwenye hii ya CECAFA, alikuwemo pia kwenye ile vijana under 17 iliyochezwa hapa, na kulikuwa kuna mchakato mkubwa wa kuwapata wale. Leo hii kwenye mtandao kuna orodha ya waamuzi ambao watachezesha CHAN imekuwa ikizunguka, sisi wa Tanzania hatuna. Lakini kama utampa mwanamama mzawa kama huyu, unamtengenezea hali ya kujiamini, na inawezekana sasa tunapotajwa hizi call up nyingine za waamuzi kwenye tournaments nyingine tukawa na wawakilishi wazuri.
mazingira ya kujiamini.
Kwa hiyo ni jambo zuri kwangu, pamoja na ukweli labda nikwambie, kuna kitu kimoja ambacho lazima nikiseme, na wachezaji ambao wanacheza kwa wakati uliopo wanaweza kupata faida kubwa sana. Cha kwanza niseme, wakati wachezaji wanaamini kwamba mimi nakwenda kukutana na timu ya East Africa Radio au East Africa TV, wana mchezaji mahiri pale Central Rise Kampista, nimsome zaidi kwenye weakness zake na nimsome zaidi kwenye ubora wake, strengths yake iko wapi, ili ninavyokabiliana naye niweze kufanya ya kwangu.
Naam. Iko wapi?
The same applying kwa waamuzi, wanawasoma sana wachezaji, si ndivyo? Na sisi wachezaji tuwasome waamuzi.
Naam. Wasome waamuzi.
Kwenye eneo la Jonesia ni mwepesi sana kwenye red card. Yes.
Ananyenyua kidude.
Yes, mfuatilie mechi kadha wa kadhaa.
Ukileta
Red card kwake ipo. Huwa inatoka mara kadha ukimisbehave.
ukimisbehave tu nje ya sheria 17 zile.
Sasa nakwenda kwenye eneo zuri kabisa, umezungumza kwa neno la Kiingereza ukimisbehave, ukikosa kujiheshimu.
Naam. Naam.
Sasa nenda kafanye tathmini, niwaachie wachezaji jukumu hili wa Simba na Yanga wanaoelekea kucheza mchezo huu.
Wa timu zote mbili ya naam.
Unapokwenda kucheza mchezo huu, msome mwamuzi. Ukiangalia Jonesia mwanamama mahiri pia kwenye nafasi yake, Kadi zake nyingi nyekundu anazozitoa hazitokani na zile collision za kwenye football, kwamba faulo nyingi wamegongana watu wawili, kuna kibuyu, kuna mtu anagaragara chini, ndio nanyanyua red card.
Naam.
Red card zake nyingi ni za kutokana na unachonga sana ngenga wewe.
Hapa nakao.
Kama sekeseke lake na Tinoko hiyo.
Unachonga sana ngenga wewe. Sasa vitu kama hivyo. Kwa hiyo mchezaji unaweza kuanza kuget preparation kwamba mimi nitamuavoid kwa vitu kama hivi, akiniita nitakwenda kwake kwa respect.
Naam. Una respect.
Mimi mwalimu wangu mmoja Ahmed Mumba napenda kumpongeza, alitufundisha jinsi ya kumuini Mr. Referee, kwa maana kwa referee wa kiume. Anasema kwamba akakuita kwa ghadhabu, nenda kwake.
Nenda
Yes, ikiwezekana mshike bega, ukimapologize Mr. Referee. Ukishatanguliza neno Mr. kwa wale waamuzi wa kiume inaleta kitu fulani, inaleta ubinadamu ndani yake, anaweza sende kuadhibu kwenye eneo kubwa sana.
wa kiume. Sasa nikwambie kitu kimoja, tutakwenda break fupi kwanza, wakati tunavuta pumzi, alafu tuko tunauandaa mchezo wenyewe, kwa sababu tayari tunapiga mahesabu, siku chache zimesalia kuelekea mchezo wenyewe. Nitazungumza pia na Ken Mwasabula mzazi, kocha zamani wa Yanga, kuhusiana na mchezo wa namna hii huo unakuwa vipi, maandalizi, lakini pia tutakuja kuangazia Tija na Jemedari pamoja na Sama na Mbile.
Hapo kidogo nilikuwa nataka niongeze kitu hapo.
Mimi nimekwambia nitarudi kwako. Tumuombe Mungu kwanza kuelekea mchezo.
Ni uchambuzi kuelekea kunako mchezo wa watani wa jadi, lakini mahususi kabisa kuhusiana na mwamuzi aliyechaguliwa Johnsia Rukia ambaye anachezesha mchezo wa Simba dhidi ya Young Africans. Mwanamama huyu ambaye kwa kiasi kikubwa alishawahi kupata kibali pia cha kuchezesha mchezo wa World Cup ya wanawake, hii ni ikiwa na rank ya FIFA, na anakabidhiwa pambano hili akitokea Kagera. Ni moja kati ya marefari walioteuliwa, ambako mwamuzi wa kati Johnsia Rukia ameteuliwa kuchezesha pambano la watani wa jadi Januari 4, 2020 kati ya Simba dhidi ya Young Africans uwanja wa Taifa jijini hapo Dar es Salaam. Katika mchezo huo mwamuzi Johnsia kutoka Kagera atasaidiwa na msaidizi namba 1 Sudi Lila, huku namba 2 akiwa Hamisi Changwalu, wote wa jiji la Dar es Salaam. Kwa mujibu wa TFF, mwamuzi wa akiba ni Eli Sasi wa Dar es Salaam, huku kamishna wa mchezo huo akiwa Khalid Bitebo wa kutoka Mwanza. Mtathmini mwamuzi ni Sudi Abdi ambaye anatokea Arusha. Kigezo cha kwanza, Johnsia ni mwamuzi wa kimataifa mwenye beji ya shirikisho la soka la kimataifa wa FIFA. Pia ni amefanya vizuri kwenye mitihani ya mazoezi, utimamu wa kupima ubora wa ufanisi wa marefa watatu. Ameteuliwa kuchezesha fainali ya dunia ya wanawake AFCON kwa vijana miaka 2019. Johnsia ambaye atachezesha pambano la Simba na Young Africans mwishoni mwa mwaka juzi alichezesha fainali za mataifa ya Afrika AFCON kwa wanawake zilizofanyika nchini Ghana kuanzia Novemba 17 hadi Disemba mosi. Lakini mwamuzi Johnsia anaingia kuchezesha mchezo wake wa 4 wa mechi ya watani, huku akiwa na rekodi kutoa kadi nyekundu kwa michezo miwili aliyochezesha awali. Hivyo wachezaji wa Simba na Young Africans watalazimika kucheza kwa nidhamu hali ya juu kukwepa kadi nyekundu za mwamuzi Johnsia Rukia ambaye ni mwepesi sana kutoa kadi nyekundu. Mhanga wa kwanza alikuwa ni nahodha wa Young Africans Kevin Pati Yondan ambaye katika mechi ya mtaani Jembe alilimwa kadi nyekundu kwa kumchezea madhambi Ramadhani Singano Messi kipindi hicho akichezea Simba na sasa akiwa Azam. Pia aliwechezesha mara ya pili kwenye ligi kuu mwaka 2016 aliyekuwa beki Abdi Banda ambaye sasa yuko Afrika ya Kusini wa Simba alionyeshwa kadi nyekundu kwa kumchezea madhambi Donald Dombo Ngoma kipindi hicho akiwa Young Africans. Na hii sasa anaingia kwenye pambano jingine tena la tano katika historia, na amekuwa mwepesi sana Johnsia kwenye kutoa kadi nyekundu, kitu ambacho pia kumekuwa na uwezekano wa kadi nyekundu nyingine kuonekana kwenye mchezo huu, kwani ni moja kati ya michezo yenye presha kubwa sana na huenda ikawa rahisi sana kutolewa kwa kadi nyekundu, ikiwa ni pamoja na kile ambacho kinadhaniwa kwamba ni presha ya mchezo, lakini pia mara kadhaa amekuwa ni mwepesi kutokana na yeye mwenyewe jinsi yake, kwanza ni mwanamke, lakini pia anachezesha mchezo wa wanaume, kwa hiyo kuna tofauti ya namna ya treatment na vingine. Kwa hiyo kuna njia pekee ya wachezaji kuamua namna gani ya kucheza, lakini pia namna gani ya kuendana na pambano hili ambalo linaonekana kuwa moja kati ya pambano gumu kweli kweli. Lakini wakati huo huo ni kwamba imetangazwa viingilio vya mchezo huo ambao utakuwa unapigwa kunako dimba la Taifa, na Viingilio pia ni kumbuka Simba ndo wenyeji wa pambano hili na mchezo unapigwa saa 11 za jioni na si saa 10 kama ambavyo awali taarifa zilikuwa zikieleza ama kusambaa katika maeneo mbalimbali. Na shirikisho la soka Tanzania TFF limetangaza waamuzi kama nilivyokuambia watakaochezesha mechi hiyo kati ya Simba dhidi ya Young Africans, na viingilio vimetangazwa, vitakuwa ni mzunguko shilingi 7,000, lakini pia VIPB, VIPC itakuwa ni shilingi 20,000, VIPA itakuwa ni shilingi 30,000, na hivyo ndivyo ambavyo shughuli itakuwa. Mwamuzi wa kati nimekuambia ni John C. Rukia kutoka Kagera. Mwamuzi msaidizi namba 1 ni Sudi Lila kutoka Dar es Salaam. Mwamuzi msaidizi namba 2 ni Hamis Changwalu kutoka Dar es Salaam. Mwamuzi wa akiba ni Elizasi kutoka Dar es Salaam. Kamishna wa mchezo ni Khalid Bitebo kutoka Mwanza. Mtathmini mwamuzi ni Saidi Abdi kutoka Arusha, Tanzania, ambako uwanja wa mchezo utaanza rasmi 11 za jioni, ambako ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara alizungumza mengi, lakini pia leo atakuwa na mengine ya kuzungumza, na anadai kwamba huenda akawa kuna sehemu hajaeleweka na sasa yupo rasmi kuelewesha ama kuweka sawa pale ambako masuala yatakuwa hayajaeleweka. Lakini pia kuelekea katika pambano hili ni kwamba Young Africans wanaonekana kujipanga zaidi katika kuhakikisha kwamba wanapata matokeo katika mchezo huu ambao kuna baadhi ya wachezaji walipata nafasi ya kuweza kucheza katika mchezo huu. Ikumbuke mchezo pia wa Biashara United, mchezaji Tarik alipata nafasi ya kufunga, lakini pia ndiye alipata nafasi ya kwanza katika mchezo wake wa kwanza dhidi ya Young Africans baada ya kufunga bao lake la kwanza katika klabu ya Young Africans ambalo lilipa timu hiyo ushindi mbele ya Biashara United. Mshambuliaji mpya Tarik Saif amesema kuwa sasa atafunga kwenye kila mchezo atakapopata nafasi ya kucheza. Tarik ameibuka shujaa baada ya kufunga bao la dakika ya mwisho lipo ushindi Young Africans dhidi ya Biashara kwenye mchezo uliochezwa kunako uwanja wa Taifa ambako ulikuwa ni mchezo dhidi ya Biashara na kusaidia timu hiyo kuvuna alama zote tatu na kupanda hadi nafasi ya pili wakati huo, na sasa imeshushwa hadi nafasi ya tatu baada ya Azam kushinda dhidi ya Singida, na sasa Young Africans inashika nafasi ya tatu huku Azam akishika nafasi ya pili kwa pointi 26, Simba ndo vinara akiwa na pointi zao 34. Tarik amesema kuwa kitendo cha kufunga bao la kwanza kwenye mchezo dhidi ya Biashara United kimempa moyo zaidi wa kufanya makubwa kwenye klabu hiyo ambako kwa sasa anajituma zaidi na awe anafunga kwenye kila mchezo atakaopata nafasi ya kucheza. Kikweli bao ambalo nilifunga kunako mchezo uliopita limeongeza nguvu sana kupambana. Najua kulikuwa na nimekaa nje kwa muda mrefu bila kucheza, kwa hiyo kitendo cha kurudi uwanjani na kufunga kimenipa moyo. Kwa sasa nitaongeza juhudi zaidi ili niweze kufunga kwenye mchezo unaofuata. Kauli hiyo Tarik inaibua hofu kwa upande wa Simba kutokana na kuwa atakuwa anakutana na dhidi ya Januari 4, mechi itakayofanyika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Tarik amejiunga na Young Africans wakati huu dirisha dogo la usajili ikitokea katika klabu ya Dakens inayoshiriki daraja ya pili nchini Misri, lakini pia alishawahi kupitia klabu kadhaa hapa nchini, Stand United, Biashara United, zote kutoka Tanzania. Kwa hiyo juzi aliwafunga Biashara United na aliwaomba msamaha, ilionekana kwenye shangilia yake akinyosha mikono juu mwendo wa mateka kwamba anawaomba radhi mabosi wake hao wa zamani Biashara United kwa kuwafunga, kitu ambacho kwenye soka imekuwa ni ungwana hata kwa wenzetu. Kwa hiyo kama ni mwendelezo wake basi tutashuhudia kunako pambano la watani wa jadi tarehe 4 Januari 4, si mbali kutoka sasa. Maana yake leo ni tarehe 2 Januari, ikiwa ni siku ya pili ya mwaka 2020, bado mapema kabisa mwaka umeanza, licha baadhi ya watu mitandaoni kutania hapa na pale kwamba mwaka umeanza kwa spidi sana na zimesalia siku kadhaa kuweza kumaliza mwaka, lakini ukweli ni kwamba ndo mapema tarehe ya pili ya mwaka 2020, lakini pia tarehe ya pili ya mwezi wa kwanza mwaka 2020. Nikukaribishe tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu zingine mbalimbali za kimichezo ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novati, ungane nami panapo majaliwa na uhai ya Mwenyezi Mungu.